Inawezekana navyofundisha haya unasema, mchungaji, unanitonesha kidonda. Kwa nini? Maana yake na wewe wazazi wako, visima vya wazazi wako vilifukiwa na wachawi, walifukia. Ungesoma ungefika mbali, lakini kwa sababu wazazi wako walilogwa, tena amerogwa na ndugu akuzaliwa, mali zinaenda kwao, watoto mnahangaika. Hiyo ni ajenda ya shetani. Sasa mimi nakuletea habari njema leo ya kwamba mojawapo ya kilichomleta Yesu msalabani akamwaga damu yake ni kuja kuturudishia kwenye haki zetu kama wana wa Mungu. Tuna uwezo wa kufukua visima vilivyofukiwa na wachawi. Kwa jina la Yesu vinafukiwa, wanafukiwa wachawi, wanafukia, lakini damu ya Yesu na kwa mamlaka na kwa neno visima vilivyofukiwa tunaweza kuvifukua. Sinaona hawa mabinti hawa walifukua visima vya baba yao. Sikiliza, hata kama wazazi wako hawakufanikiwa, wewe utakapomwamini Yesu, damu ya Yesu inakupa mandate, inakupa mamlaka ya kuanzisha roho ya mafanikio kwako wewe na uzao wako. Kwa huna haja ya kujilaumu. Huna haja. Wapo watu ambao unakuta unamlaumu wazazi, unasema kama wazazi wangu wangenisomesha nisingeteseka hivi, kama wazazi wangu wangekuwa wamefanikiwa nisingeteseka hivi, tungekuwa tumepata ulisi. Wewe, ninachokualika uje kwa Yesu mwenyewe. Haleluya! Ukija kwa Yesu anaanzisha mwanzo mpya. Haleluya! Visima vilivyofukiwa na shetani wewe waweza kuvifukua, maana mamlaka unayo. Haleluya! Wanaona hakuna sababu ya kulialia.